Tathmini ya Hashim Ibwe baada ya Simba sasa kutinga hatua ya nusu fainali na anakwenda kukutana na Yanga Sports Club kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwanza Hashim, ilikuwa ni robo fainali ya namna gani kwa upande wako, Simba dhidi ya Pamba?
Nzuri na rahisi kwa Simba kama ambavyo ilikuwa imetegemewa na mtu yoyote, kwa sababu it's obvious on paper ilikuwa ni faida kwa Simba. Obvious ilikuwa hivyo, na nafikiri Pamba wamewapa Simba mchezo mzuri ambao umepunguza idadi ya magoli ambayo wameipata kwenye raundi mbili zilizopita. Kwangu ilikuwa ni performance nzuri kwa Simba na watu wengi walikuwa wanalitegemea hili. I hope tunakwenda kuona nusu finali nzuri baina ya Simba na Yanga tena.
Nusu fainali kati ya Simba na Yanga kwenye msimu huu, hii ni mara ya nne wataenda kukutana, Yanga akishinda mchezo mmoja. Na kwenye hizi dabi ulishatangaza, unadhani nani hapa atakwenda kushuhudia au mashabiki wategemee labda dabi aina gani?
Hii sasa wakati inakwenda kuwa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ni fainali ya dabi kwa msimu huu. Mechi mbili za ligi kuu hawa wametoshana nguvu, hakuna ambaye ni mbabe kwa mwenzie na hatujaona goli lolote isipokuwa kwenye mchezo tu ule wa ngao ya jamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nusu fainali ni fainali ambayo lazima mmoja ashinde ili aende nusu fainali, aende fainali. Yanga ni mshindi wa kwanza kabisa wa FA tangu kuanzishwa kwake. Simba ni mshikilia mataji mengi zaidi akiwa na mataji matatu kwenye fainali sita ambazo zimeshachezwa. Anatamani kucheza tena hapo Simba kwa sababu huku kwenye ligi inaonekana kama kwenye ubingwa tena mguu nje mguu ndani, na Yanga yuko kwenye faida zaidi. Kwa hiyo nafikiri watatupa ile fainali kwenye hatua ya nusu fainali kabla ya kwenda kuiona fainali yenyewe.
Pengine kwa aina ya vikosi walivyonavyo, unamuona Simba akitetea au Yanga akienda kuchukua kwa mara nyingine?
Ni dabi, ni dabi, mwisho wa siku ni nusu fainali. Kuna kuamka vizuri, kuna kuwa na siku nzuri kazini, lakini pia kuna kuwa na siku mbaya kazini. Lolote linatokea kwenye hii dabi. Na kitu kimoja tu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba itapigwa mechi nzuri sana. Yaani kwa sababu lazima mmoja afungwe.
Uwaambie kama we ni mfupi kuliko mimi.
Okay. Ni lazima timu moja iende kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kutoka hapo kwenye nusu, zoeni ngoda ndo alivyo. Umeona hali halisi ni kwamba lazima mmoja aende fainali. Lazima mmoja afungwe. Kwa nafikiri kila timu ikiingia ikijua kwamba hatuna cha kupoteza ila tunacho cha kukipata, watatupa mechi nzuri sana. Itakuwa ni nusu fainali ya aina yake.
Nisikuchoshe, ila pia natamani uwepo pale kwenye mic.
Tumuombe Mungu.
Inshallah.
All right.